Kama unaofuatilia mziki wa hapa Tanzania, basi utakuwa unafahamu kwamba kwenye upande huu wa watoto wa kike Nandy alikuwa anaongoza kwa subscribers huku YouTube. Na amekuwa hivyo of course kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda mrefu, amekuwa akifanya kazi ambazo zinafika mbali vile vile, na bado ameendelea kumaintain ubora wake kwa kutengeneza hits back to back, au sio? Sasa naweza kusema ni kama Zuchu naye amekuja kwa spidi nyingine ambayo ni kubwa. Tumekuwa tukizungumza hapa ukuaji wake ulivyokuwa wa kasi sana, na sasa hivi ukienda YouTube utagundua kwamba Zuchu ameweza kumpita Nandy kwa namba ya subscribers, ambapo Nandy ukienda kwenye akaunti yake yeye utakuta kwamba ana subscribers 546,000, lakini Zuchu amefikisha 547,000. So ni tofauti hapo ambapo Zuchu yuko juu sasa hivi na Nandy yuko chini kwa namba ya subscribers huku YouTube.
Yep.
Kwa hiyo you can see hii ni spidi kubwa sana ambayo Zuchu anayo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hana muda mrefu, yani hajamaliza hata mwaka tangu atambulishwe kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini tayari ameshapata subscribers 547,000 na zaidi, akimpita Nandy ambaye sasa hivi mpaka ukienda kuangalia iko hiyo namba ya 546,000. Na pengine Zuchu akija kukamilisha mwaka tutakuwa tunazungumza amefika kwenye milioni na zaidi huko. Kwa spidi kama hii, kama haitopungua ataendelea kufanya vizuri, basi naamini atakuwa na namba kubwa zaidi. So haya ni mabadiliko ambayo ukitembelea sasa hivi YouTube utagundua kwamba kutokea hapa Tanzania kwa wasanii wa kike anayeongoza kwa namba ya subscribers mpaka sasa ni Zuchu, ingawa inawezekana namba hizi zikabadilika, itategemea ni nani ambaye ataendelea kutoa ngoma kali, kupandisha content nyingi kwenye channel yake. So usishangae pia Nandy akaja kupanda tena juu akampita Zuchu, ama Zuchu akaendelea kusonga mbele zaidi, itategemea na ni nani ambaye atafanya kazi ama kuweka content back to back.
Yes, umezungumzia issue ya kwamba muda ambao Zuchu jamii imempokea kwenye muziki, hata mwaka bado ni miezi kadhaa, lakini hebu angalia mafanikio ambayo anayapata, kwa sababu hapa tunaona anakuwa ni msanii wa kwanza kwa wanawake mwenye namba ya subscribers wengi.
East Africa tuseme.
Unaona kwa muda huu mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna ni mafanikio makubwa sana kwa Zuchu kwa muda mchache, na umesema kwamba baada ya mwaka tukija kumwangalia Zuchu atakuwa mbali sana kinamba. Umeona?
Yeah, kwa sababu nilikuwa naangalia mpaka Uganda kina Spice Diana bado wana 200,000.
Kwa hiyo yeah. Unaona eh?
Nani mwingine? Kuna yule amefanya ngoma na Harmonize, anaitwa nani yule dada? Anaitwa
Sheebah Karungi.
Sheebah ya Sheebah Karungi. Ngoja niangalie Sheebah Karungi.
Cheki Sheebah.
Yeye ana subscribers 247,000.
Okay.
Tukija Kenya kina Victoria Kimani na wengineo bado hawajafika kwenye hiyo namba kubwa ambayo Zuchu anayo.
Kimani. Yeah.
So ni msanii wa kike ambaye anaongoza Afrika Mashariki kwa kuwa na idadi kubwa kwa wanamuziki ya subscribers huku YouTube.
Unaona mzee? Kwa muda mchache. Umeona hata mwaka bado. Kwa hiyo ni spidi ambayo kiukweli amekuwa nayo kubwa, na mimi kila siku waga nawapongeza mashabiki ambao wamempokea Zuchu. Umeona, kusupport muziki wake, kuangalia ngoma zake huko YouTube, kwa sababu bila shabiki leo hii Zuchu asingeandika historia hii katika muziki wake. Amekuwa ni mtu ambaye kila siku anafanya makubwa, kila siku ni mtu ambaye tunamuona akipiga hatua sana. Kwa hiyo hongera sana kwa Zuchu, na namuona akifanya makubwa zaidi ya haya.
That's right. Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hata mimi pia nimpongeze Zuchu kwa kuendelea kufanya vizuri na tunategemea mengi makubwa sana kutoka kwake, kwa sababu siku zote tumekuwa tunasema ni msanii ambaye ana kila kitu anachokihitaji katika kufanikiwa.
Yeah.
Ana lebo ambayo ina nguvu kubwa, lebo ambayo imekuwa ikimsupport kwa namna zote zile.
Sana.
Ni msanii ambaye hawezi kujitetea kwa chochote kile kwamba ameshindwa kufanya video kali, kwa sababu lebo yake haiwezi kushindwa kumfanyia video kali. Ni msanii ambaye hawezi kushindwa kurekodi wimbo mkali kwa sababu ana kila kitu, studio, ana access ya kupata, na wasanii wengine wengi wa WCB ambao wamemzunguka kumshauri, kumongezea mawazo wapo.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa ni msanii ambaye kama hato badilika na kuendelea kuwa na nidhamu hii ambayo anayo sasa hivi, basi tutakuwa tunamuona kwenye nafasi nyingine za juu kabisa, na tutakuwa tunazungumza miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika na sio tu East Africa.
Yeah, anakuwa sana mzee. Du. Yeah, yeah, yeah.
Lakini hongera kwao wote, Nandy na Zuchu, kwa sababu wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri na sisi kama Watanzania tunajivunia sana wao.
Yeah. Yeah. Wow.
Kwa sasa ni wasanii wawili ambao wako kwenye top kwa numbers ukienda kwenye platform mbalimbali, iwe YouTube, platform zingine, Audiomack, Spotify na mitandao mingine, unaona kabisa hawa ni wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi.
Yes.
Of course tuna wengine, kuna Maua Sama naye anafanya poa.
Osama, yeah.
Kuna wengineo wengi sana ambao ingawa kidogo wengine wameslow kama kina Lina, huoni tena ukimsikia anapush sana kwenye mziki huku.
Sema muziki oyo, yeah. Sio wengi wasanii wa kike unajua kwenye game yetu.
Yeah.
Yaani ni wa kuhesabu.
Sio wengi.
Umeona hapo kuko na unawatafuta pia. Mwingine umeona bado nafasi yao ni kubwa sana, afu lakini pia sio wengi.
Yeah. Tuna kina Snura Majanga.
Yeah, Snura lakini ndio hivyo.
Yeah. Mwimba Singeli, maana sasa hivi anaimba Singeli.
Umeona kimya kimya sana. Yule kamia kule upande wa pili. Lakini bado tunahitaji wanawake wengi zaidi.
Namba ya wanawake ni chache, ni ndogo sana.
Yeah, wajae.
Ruby vile vile, big shout out kwake.
Ruby, yeah.
Miongoni mwa wasanii wabaya sana, yani wenye talent.
Ruby anajua.
Nasema ubaya kwa sababu ana kipaji kikubwa.
Ruby anajua sana. Ruby anajua sana kwa sababu kwa mfano Tanzania hii ukisema tutoe miongoni mwa wasanii ambao wana sauti wakiimba live kama ameingia studio, utasema Ruby ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wako na uwezo mkubwa sana yani.
Yeah. I say Ruby noma. Lakini dada yao mkuu vile vile, dada Lady Jaydee, huyu waga tumweke kwenye hii list kwa sababu sio kizazi hiki.
Jide. Commando.
Yani huwezi yani huyu ana uspecial wake, huwezi kuanza kumzungumzia Lady Jaydee kumlinganisha na hiki kizazi.
Ana special wake. Wenzake na Raisi, japokuwa Raisi ametukimbia kwa Ufaransa huko.
Of course kidogo labda unaweza ukamzungumza na kina Ray C, wale watawezana kwa sababu Ray C naye ana ukongwe wake, au sio?
Na Raisi, Yeah.
Ila Sha naye pia unaweza kumweka kwenye kundi hilo na wasanii wengine na Mwasiti bado Mwasiti bado kidogo.
Sha, Mwasiti ingi. Mwasiti bado katikati hapa.
Of course naye ameanza muda, lakini huwezi kulinganisha na kina Jide.
Mwasiti na kina Vumilia. Unamkumbuka Vumilia dada fulani hivi?
Vumilia, kuna Pipi, Maunda Zorro, Queen Darleen.
Yeah, Maunda Zorro. Hao ndo kina Mwasiti hao kizazi chao. Yeah. Queen kitambo wewe. Queen kitambo sana. Queen mkongwe.
Yeah. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tulikuwa na generation ya watoto wa kike wengi ambao walikuja hapo katikati, wengine ndio hivyo wamepotea, lakini ni vizuri vile vile kupata watoto wengine wa kike ambao wanatuwakilisha safi ama vizuri kabisa ndani na nje ya Tanzania.
Wewe una msanii wako wa kike
So unataka kunisingizia sasa?
Eh?
Nimemtoa wapi msanii? Tangu wapi na wapi mimi mambo ya kusimamia wasanii? Nimeanza lini?
Anakusikia hapa. Sio manager lakini una
Nimeanza lini hizo tabia za kusimamia watoto wa kike?
kale karembo kale.
We. Niache. Anyway, hongera sana kwao, na mwaka huu, mwaka 2021, naamini kutoka kuna tutaona wasanii hao wa kike Nandy, Zuchu na wengineo wakitokea kwenye nominations nyingi sana. Nategemea kuliona hilo kutokana na kazi ambazo wamezifanya mwaka huu. So all the best kwa wote, kwa sababu kama nilivyosema wanaiwakilisha 255 Bongoland.
Na pengine Zuchu anaweza akachukua tuzo ile.
Yeah. Tuzo ya manake walitajwa kwenye kama wasanii ambao wako considered kwenye magrammy huko, lakini of course we never know, anaweza akabeba tuzo vile vile mwakani, kwa sababu anayo, ana kila kitu cha kumfanya ashinde tuzo kwa hizi record ambazo ameziweka.
Afrima yeah. Eh? Yeah. Yeah. Spidi yake mzee.
Nini cha kumzuia?
Hii ni spidi ya sisi tuiteje hii?
Speed ya light hiyo.
Eh? Hatari sana. Hai.
Tuambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.